Tu akuguza na mkono wake, hata kama hatakuja kwa nyumba, akuguze tu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Lakini kama saa hii ningekuwa ninapeana pombe hapa,
Aha.
kama saa hii ningekuwa ninapeana pombe hapa na mogoka,
Aha. Aha.
kama saa hii ningekuwa ninawapatia uji hapa,
Yes.
mungekuwa mumepanga line.
Ukweli.
Niseme hii line moja ni ya mogoka, hii ingine ni ya bangi, hii ingine ni ya sigara, na ile ni ya uji, na ile ni ya ugali.
Aha. Aha. Yes.
Mungepanga mstari hapa na muniletee kisirani sana. Wewe nifanyie haraka, mimi ninataka kwenda, nipatie sigara yangu niende. Nifanyie haraka, mimi nipatie mogoka yangu niende.
Aha.
Maana bado uko ndani ya kiu ya ulimwengu.
Ndio.
Yesu anakuita leo, mama njoo. Wewe mzee njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu.
Yes.
Njoo kwa Yesu.
Ndio.
Yesu atakubadilishia maisha.
Amen.
Umekula na haujawahi shiba.
Yes.
Umetafuta haujawahi ridhika.
Ndio.
Na siku zako ni chache sana. You need the hand of Jesus Christ to touch you,
Yes.
Ndio.
to deliver you, to set you free.
Ndio.
Yes.
Maana umefungwa.
Yes.
Huyu mama alikuwa amefungwa.
Ndio.
Huyu mama alikuwa amezuiliwa.
Yes.
Huyu mama alikuwa na taabu.
Ndio.
Huyu mama alikuwa na kisirani, lakini mkono wa Yesu
Yes. Ndio.
ukamtosha.
Amen.
Aha.
Ninanomuona Yesu atakuja kwako tu.
Ndio.
Yesu atakuja kwako tu.
Amen.
Kuna wengine hata mumeteseka kuliko ule mama.
Yes.
Kuna wengine wamekunywa dawa ya sukari miaka 20.
Yes.
Wengine dawa ya presha miaka 50.
Ndio.
Wengine wameanza hii wiki na wamekunywa miezi na miaka.
Yes.
Lakini Bwana Yesu anakuambia ya kwamba njoo.
Njoo.
Njoo leo.
Amen.
Anyooshe mgongo wako.
Kabisa.
Anyooshe maisha yako.
Ndio.
Sikiliza, wakati Yesu amekuja kwako, kuna watu wanaleta kisirani.
Aha. Kabisa. Mhm.
Kuna watu wanaleta nini?
Kisirani.
Kisirani.
Kisirani. Yaani Yesu akikubariki tu. Yaani watu wakianza kuona umeanza kwenda vizuri, umeanza kupata watu wazuri wazuri, watu wa baraka wa baraka.
Yes.
Yaani kuna watu tu wanainua tu kisirani. Sikiliza vile wazee wa kanisa walifanya kwa huyo mama.
Aha.
Sikiliza, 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 sikiliza. Mstari wa 14, mstari wa 14, soma baba. Mstari wa 14, wazee wa kanisa wakapata shida baada ya huyu mama kuponywa. Soma. Soma.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika
Basi mkuu wa sinagogi, mkuu wa sinagogi ni mimi pastor. Ukikuja ACK usiulize ya kwamba mkuu wa sinagogi ni nani.
Aha.
Mkuu wa sinagogi ni mimi.
Amen.
Basi maandiko inasema basi mkuu wa sinagogi, yani pastor, akakasirika. Kwa sababu gani?
kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato.
Kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Aha.
Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi.
Akajibu akasema kwa mkutano, kuna siku sita zifaayo kufanya kazi,
Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku za Sabato.
basi njooni mponywe katika siku hizo, lakini sio siku ya Sabato. Yani huyu pastor alikasirikia yule mama sana. Nafikiri yule mama ni kama yule mama sasa ametoka labda kanisa ingine aje hapa, yeah?
Mhm. Aha.
Amepinda, si ndio?
Yes. Ndio.
Mchungaji Ngure sio yeye anaponya,
Aha.
ni Yesu Kristo
Amen.
Amen.
anaponya na anaokoa.
Amen. Amen.
Yule mama akiwa amekuja hapa anasema, pastor, hii mguu ilinianza, hata sijui vile ilinianza, hii mgongo hata sijui vile ilinianza, mimi ninaumagwa na kichwa kila asubuhi, hata sijui ni nini kinaendelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa pastor, ninakuomba tu niombee.
Amen.
Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuombea mtu, nimwambie wewe mama, kwa jina la Yesu Kristo, receive your miracle.
Mhm. Amen.
Amen.
Apokee muujiza.
Kwa jina la Yesu.
Akifika kwa kanisa yao,
Aha.
wewe mama, kwani ulienda wapi?
Mm.
Ulienda wapi wewe mama? Kwa nini haukuniambia nije nikuombee? Kwani mimi sina mafuta kama ule?
Aha.
Maandiko inasema mkuu wa kanisa akakasirika kwa Sababu kuna mama ameondolewa mzigo wa miaka 18.
Aha. Eh. Yes. Ndio. Yes.
Wakati umebarikiwa, kuna watu watakuchukia.
Aha.
Wakati umebarikiwa, kuna watu watakudharau.
Yes. Ndio.
Wakati umebarikiwa, kuna watu watakuondokea.
Yes. Yes.
Wakati umebarikiwa, kuna watu watakusengenya.
Yes.
Na wakati wao wakikusengenya, wewe wapige teke, waambie kwenda.
Aha. Yes.
Kwa nini wewe umenishikilia uhai?
Ah.
Nenda. Nenda kabisa.
Yes.
Wewe uniachane na mimi, niachane na mimi kabisa.
Aha.
Uniache kabisa.
Ndio.
Kuna watu tu wanangoja, wamekaa na wewe miaka 18, mgongo imepinda, maisha yako ni mbaya, haukuli chakula vizuri, haukuwa na kazi, maisha yako ni gumu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati umepata tu kazi, ndio wanaanzisha kisirani.
Ndio. Aha.
Sikiliza mama,
Aha.
wewe ndugu ambao uko na addiction ya masturbation,
Yes. Aha.
usiulize ya kwamba kwa nini pastor leo anaongea kuhusu tu yule mama. Hata wewe ndugu ambao uko ndani ya masturbation, imekufunga miaka 14, imekufunga miaka 10.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe kila saa ukikaa kwa bafu unalala na majini.
Yes. Yes.
Maana masturbation ni kufanya mapenzi na mapepo.
Aha.
Umekaliwa na hiyo pepo, hata ukaoa bado haikukuacha, hata wewe mama bado haijakuacha. Uko mahali pale umefungwa miaka yako yote.
Yes.
Leo nimekuletea habari njema, na ni habari ya free, haulipii chochote.
Ndio. Yes. Aha.
Kukuambia uko ndani ya kifungo, kuna pepo amekalia sehemu yako ya siri.
Yes. Yes.
Huyu mama alikaliwa mgongo, kwa hivyo shida yake ilikuwa kwa mgongo.
Mhm.
Kuna mwingine yuko mahali hapo amekaliwa sehemu zake za siri, naambiagi mtu
Ndio. Yes.
uko na infection ambao haishi.
Aha.
Infection inatoka leo, unadungwa mashindano, haisikiagi dawa, haisikiagi chochote.
Yes. Aha. Ndio. Yes.
Hiyo ni roho ya pepo. Umekaa naye miaka 3 na bado umefungwa na dini yako.
Ndio. Aha.
Usiende kuombewa.
Mm.
Leo tuko hapa, kanisa la ACK liko pale juu pale kwa ile mulika mwizi pale.
Yes.
Ukikuja kila Jumapili utanikuta mahali pale na watumishi wa Mungu.
Aha. Ndio. Ndio.
Ukiona aibu kuja kukombolewa mahali kama hapa, wewe kuja siku ya Alhamisi na usiogope mtu yeyote.
Yes. Ndio. Kabisa.
Huyu mwanamke alikaa na watu lakini amefungwa.
Aha.
Huyu mwanamke alikaa na marafiki lakini hawakumsaidia.
Ndio.
Leo nimekuja kwa sababu yako.
Ndio.
Nimekuja kukuletea habari nzuri ya kwamba uko ndani ya kifungo.
Yes. Aha.
Hiyo kifungo ambao unakipatiaga dawa kila siku, unajaribu kutuliza mapepo na madawa, unaipatia leo Panado, inakataa Panado, unaambiwa kunywa ile ambayo ni kali, unaipatia hiyo bado haisikii.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Ndio. Yeah.
Ule mama alienda kwa watu wote, bado hii pepo haingesikia mpaka siku ile Yesu alisema, mwanangu njoo nikuondolee mzigo.
Ndio. Haingesikia. Aha.
Mwanangu njoo nikuondolee mzigo huu ambao umekutesa hiyo miaka yote.
Kabisa. Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu ako hapa ameteseka hiyo miaka yote, hata hauambiagi mtu, lakini umeteseka.
Aha. Yes. Aha.
Toka ndani ya hiyo sanduku.
Mhm.
Sasa huyu pasta anamuuliza mshirika, kwa nini Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa nini unakuja kuponya mtu siku ya Sabato? Na tamaduni za Kiyahudi zilikuwa Sabato iwe takatifu, mtu asiguswe.
Mhm.
Yani ilikuwa ni kama ile sitaki kutaja kanisa ya mtu, yani ilikuwa ni kama ile watu ambao hawafanyagi chochote siku ya kanisa.
Yes.
Sasa nao hawa, huyu mama kwa nini ameponywa siku ya Sabato?
Mhm.
Hata hapa kuna mama mgonjwa sana, na wewe unasikia Roho wa Mungu akikwambia teremka pale, huenda ukaondolewe hii pepo imekukalia, lakini unauliza sasa mimi nitaponywa siku ya soko?
Aha. Yes. Ndio. Ah. Mm.
Hey.
Huh?
Lakini na mimi nimekuja kukuletea habari njema kusema ya kwamba hata kama ni siku ya soko, mkono wa Yesu uko hapa.
Yes. Yes. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ni siku ya Jumatatu, mkono wa Yesu uko hapa.
Ndio. Up. Yes.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mkono wa Yesu uko hapa kukuweka huru.
Yes. Ndio.
Nataka saa zile watu wanakubariki
Aha.
uinuke kama ule mama, uanze kutembea na ujasiri.
Yes. Ndio.
Maana ule mama hakuwa na ujasiri.
Yes.
Wakati uko ndani ya kisirani haukuwagi na ujasiri.
Kabisa.
Wakati uko umefungwa na mapepo haukuwagi na ujasiri.
Yes. Kweli.
Lakini wakati mama alipoinuka akafanya mgongo namna hii, akatingiza kidogo.
Yes. Aha. Aha.
Vile ninaona siku hizi wamama wanatingiza kwa TikTok, akatingiza kidogo.
Yes. Yes.
Mama akasema ya kwamba hey, na kweli ni mimi.
Yes. Aha.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na kweli ni mimi. Bwana Yesu ameninyoosha, migongo yangu imenyooshwa, maisha yangu imenyooshwa, roho yangu imenyooshwa.
Ndio. Yes. Kweli. Ndio.
You need Jesus to touch you, to bless you.
Yes.
Wacha kuniambia ati wewe ni wa kanisa na wewe sio wa kanisa.
Aha. Ndio.
Wacha kushinda ukiniambia kwamba kanisa yetu. Mimi nataka useme kanisa ya Kristo.
Yes.
Wacha kushinda ukiniambia ya kwamba wewe unajua kujiombea. Hata huyu mwanamke alikuwa kanisani, alikuwa anajiombea na alikuwa anafanya kila kitu wamama wote wa kanisa wanafanyaga.
Yes. Ndio. Ukweli. Yes.
Lakini kuna mzigo hauwezi jiondoa mpaka Bwana Yesu aseme ya kwamba njoo mwanangu, nikuondolee hiyo mzigo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo kuna mtu atafurahi.
Yes.
Leo kuna mtu atapokea amani.
Amen.
Leo kuna mtu ataenda nyumbani na furaha.
Amen.
Leo kuna mtu atasema ya kwamba nimekutana na Yesu. Ninaona furaha kubwa ya yule mwanamke akienda nyumbani akiwa amenyooka.
Yes. Yes.
Amenyooka. Yule mama amenyooka.
Amen.
Maisha yake imenyooka. Biashara yake imenyooka. Roho yake imenyooka. Matumaini yake imenyooka. Leo kuna mtu ataenda nyumbani kama amenyooka.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu sana ni kwa sababu yako. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kunisikiliza. Nashukuru Mungu ni kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu atakufikia hapo hapo ulipo.
Yes.
Na usiogope chochote.
Safisha kabisa damu ya Yesu, usafisha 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 kabisa damu ya Yesu, utakasa kabisa damu ya Yesu, utakasa kabisa damu ya Yesu, usafisha kabisa damu ya Yesu, usafisha kabisa damu ya Yesu, ubariki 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 kabisa damu ya Yesu, ukomboa kabisa
Usafi damu, damu, hiyo damu kabisa, damu, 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 utakasa, damu, utakasa, damu, utakasa damu, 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 ubariki, kabisa, damu, damu, ubariki, ubariki kabisa, damu, damu, ukomboa, kabisa, damu, Chakula cha mwisho uweze sasa kukaribia kwa jina la Yesu ninapoenda kufunga. Kama unanisikiliza uweze kukaribia mahali hapa kwa jina la Yesu. Ndio sasa tuweze kufunga mkutano wetu wa siku ya leo. Na nimesema tena, nimewashukuru sana wale mnao ni support indirect ama directly. May God bless you, may God keep you. Lakini kama uko mahali pale umepinda, wewe uko pale umepinda, biashara yako imepinda, watoto wako wamepinda, kanisa lako limepinda, mama yako amepinda kama ule mama, wewe mzee umepinda, mambo yako yote imeinama. Ninakuomba kwa jina la Yesu, salvation is free. Salvation is free. Come for Jesus. Come for Jesus. Come for Jesus. Uje umpokee Yesu Kristo akupatie freedom. Usiangalie ni siku gani. Usihangaishwe na siku, siku isikusumbue. Wewe uchukua tu hatua mara moja, hata kama uko ndani ya mateso, ndani ya mahangaiko, uchukue hatua mara moja, usonge hapa, uzungumze na sisi, umpokee Yesu Kristo wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakasa, utakasa kabisa, damu, damu ya Yesu. Utakasa, utakasa kabisa, damu, damu ya Yesu. Utakasa kabisa, damu, damu ya Yesu. Uinua, uinua kabisa, damu, damu ya Yesu. Uinua, uinua kabisa, damu, damu ya Yesu. Ubariki, ubariki kabisa, damu, damu ya Yesu. Ubariki kabisa. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of our Lord Jesus Christ. Power to heal, power to deliver, power to set free, power to destroy your enemies, power to overcome poverty, power to overcome all afflictions.
Amen.
In the mighty name of our Lord Jesus. I want to invite you for salvation. Wokovu ni halisi. Tangu Yesu alipotuokoa tuko na furaha. Yesu ametupa furaha. This is why you see, hata wewe ukiwa mahali pale unasikia ka furaha yetu. Tunakuambukiza furaha yetu. Tunakuambukiza furaha yetu. Ukiwa mahali pote ulipo, pokea hiyo furaha kwa damu ya Yesu. Receive your freedom. Ninaona hapo kuna moyo unaamini kabisa. Kuna moyo wa mama pale umekaa, unaamini kabisa. Unasema pastor, niko tayari.
Yes.
Sema jambo, mgongo yangu inuke. Sema jambo, familia yangu ipone.
Amen.
We invite you. Tunakukaribisha mahali pale kanisani Jumapili. Karibu sana, ujisikie huru.
Yes.
Ukikuja huko na uingie kama soja, usiingie kama mtu ambao anaogopa ogopa, maana kanisa ni ya umma na kanisa iko na uhuru.
Ndio.
Uje kama umeingia pap na unakaa kiti pale tu, haja tu usiende kukalia kiti ya pasta, lakini ujitafutie tu kiti tu, kiti yako tu mahali ambao utakaa vizuri, na Yesu atakubariki na atakuinua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Ninahisi uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi, na ninahisi hilo neno limeenda kwa mtu.
Yes.
Ninahisi hilo neno limeanguka kwa mchanga mzuri na halitabebwa na mapepo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Yes.
Ninataka tuungane na nyinyi tuangamize nguvu za giza.
Hallelujah.
Ninataka tuungane pamoja na nyinyi ufalme wa shetani udidimie, mji wa Pisi upone,
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. One milele.
watoto wetu warudi fomu kwa damu ya Yesu.
Yes.
May God bless you, may God love you.